Madiwani wa viti maalum mkoani Arusha wamewataka wanawake kutoa ushirikiano na kuwa tayari katika utekelezaji wa sensa kwa mwaka 2022, hatua ambayo itasaidia serikali katika kutoa huduma zinazostahili katika maeneo yao. Wakiwa katika ziara ya kutembelea miradi mbalimbali katika jimbo la Arumeru Magharibi, wamesema katika kaya mama ni mtu sahihi kuweza kutoa takwimu ili kusaidia serikali kupanga bajeti kwa usahihi.
Kuna jambo linaitwa sensa. Sensa itakuja wakati wowote. Sensa ni hesabu au idadi ya wakazi au ya wananchi wa Tanzania nzima. Kila mkazi atambulike idadi nyumba kwa nyumba. Watakuja wataalamu, watakuja kwa ajili ya kuhesabu makazi yetu. Wamama, wababa, tuwape ushirikiano watu wote watakaokuja. Sisi tumekuja kutoa ujumbe tu kwamba kufagia njia ili wale watakapokuja msije mkawashangaa. Elimu yetu ni moja tu. Tuwape ushirikiano, tuhakikishe kila nyumba inatoa idadi ya kweli ili kuweza kuweka bajeti ya nchi yetu. Watakapokuja usiseme uongo, sema wale unaokaa nao. Kama una idadi ya watoto unaokaa nao.
Wakiwa katika kijiji cha Lengijave walifanikiwa kukutana na wamama ambao ni wanufaika katika mikopo ya vikundi, ambapo afisa maendeleo alibainisha changamoto anazozipata katika kutengeneza vikundi kwa ajili ya mikopo ya halmashauri.
Hii ya halmashauri niwaambie ukweli, wameikimbia, wanaikimbia kwa sababu hawataki kusumbuliwa, hawataki ule mchakato wa mpaka upate hela. Wanataka wakileta leo, kesho wapate hela. Ukiwaambia lazima tufanye hatua hizi na hizi na hizi, pamoja na kwamba nawasaidia mpaka mwisho, mpaka kwenda kufungua akaunti, lakini bado wanaona shida. Elimu tunaendelea kusambaza elimu sana, lakini ni kwamba watu wanapenda vitu vya chapuchapu mno. Alafu na kikubwa zaidi pia watu wanapenda ubinafsi.
Katika ziara hiyo wamebaini changamoto ya kutokuwa na mtaalamu wa maabara, hali ambayo inafanya wagonjwa kushinda kupata vipimo sahihi katika kituo cha afya cha Olkokola.
Maabara tunayo, lakini yani mtoa huduma ndo hakuna. Na madhara yanayopelekea kutokuwa na mtoa huduma, wagonjwa wanakuwa hawapati vipimo kwa wakati sahihi. Ndio maana kunakuwa kuna upungufu na changamoto kama hiyo.
Diwani wa Kiutu Nina Pama amewataka wamama kuhakikisha wanatunza mazingira kwa kupanda miti, hasa wakati huu ambapo mvua zinanyesha.
Hatujui tulime lini, hatujui tupande lini, hatujui tufanye nini lini. Na wakati mwingine tunapata ukame mkubwa sana mpaka mifugo yetu inakufa, si ndio kina mama? Tunasaidiaje watoto kama tukiendelea hivi tutafanya nini? Watoto wetu sisi tuko hivi, lakini walau tunaiona miti. Tukiendelea kuikata, watoto wetu na wajukuu zetu watakuwa wapi? Tutatengeneza jangwa, si ndio kina mama? Tutafanyaje? Asante. Asante kwa wote tuliosema kwamba tunaotesha miti. Basi tujitahidi sana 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 kutunza kwanza miti ambayo ipo. Nyingine tutunze sana vyanzo vya maji.
Aidha, wamewataka wamama kutumia fursa zilizopo katika maeneo yanayowazunguka ili kuweza kujikwamua na umasikini.
Na zingine nyingi. Uzuri kwenye hizi kata zetu tuna fursa nyingi za biashara. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Tusikubali wanawake kukaa bila kufanya kazi, na tuungane mikono, tushikamane, tumsapoti mama yetu kwa kufanya kazi na kumsemea vizuri. Tusiwe miongoni mwa wale wanaokatisha tamaa juhudi za mwanamke yeyote aliyeshika uongozi.
Mwenyekiti wa madiwani Alnipa Laiza amebainisha jinsi watakavyotatua changamoto ambazo wamekutana nazo.
Tunashukuru sana kwa siku ya leo, tumekuwa na siku njema. Kutoka asubuhi tulikuwa na ziara yetu waheshimiwa madiwani wa jimbo letu la Arumeru Magharibi kwa kukagua miradi yanayoendelea kwa sasa katika wilaya kwetu na katika jimbo zima. Kwa hiyo tumekuwa na kipindi kizuri ya kukutana na wanawake na kubaini changamoto wanazokutana nazo na kuangalia kama wanapata mikopo yao kwa wakati, vijana na walemavu. Lakini hii pia imekuwa baraka kwa watumishi tulionao katika kata zote tulizozitembelea kwa leo, kwamba Kazi zao zinaenda vizuri na wanawake na vijana wamekuwa mashahidi kwamba kazi zimeenda vizuri na wamepata mikopo kwa wakati, na watumishi wetu pia wanaendelea kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri kwa ajili ya kuendelea kuwasaidia wale wengine ambao bado. Kwa hiyo kazi inaendelea vizuri na tunapenda sana kutuma salamu zetu za shukrani kubwa kwa Mheshimiwa wetu Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayofanya, kwa sababu tumekuwa na madarasa sasa hivi hatuna population ya wanafunzi ambao wanabaki kwa ajili ya kukosa.
Mimi naitwa Method Charles wa Habari Maalum TV.